Naam, rafiki zangu, natumai mu wazima. Imekuwa ni muda mrefu kidogo tujaweza kuzungumza, lakini leo nashukuru Mungu kwamba amenijalia kibali cha kuungana pamoja nawe mchana wa leo, jioni ya leo. Nashukuru, natumai mzima. Nilikuwa napenda maoni kidogo kwa sababu ni swala ambalo lina maswali mengi. Wapo watu ambao wamekuwa wakiuliza sana maoni yangu kuhusiana na sherehe za Krismasi au kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na binafsi mara nyingi huwa sipendi kulizungumzia hili swala, lakini leo nimeona ni afadhali nikapeana maoni yangu binafsi kuhusiana na tarehe hizi. Mwanzo kabisa, ukweli ni kwamba Yesu aliishi duniani. Ukweli ni kwamba ipo siku ambayo alizaliwa. Na kwa mujibu wa Biblia, ipo siku ambayo baada ya kukaa duniani kama miaka 33, ipo siku ambayo Bwana Yesu aliondoka duniani baada ya kuwa amekufa na kufufuka siku ya tatu. Lakini hebu tuzungumzie swala la mazazi au kuzaliwa kwa Masihi. Leo ulimwengu kuna takriban njia nyingi ambazo zinatumika kuhesabu majira. Lakini kalenda kubwa ambayo zipo duniani ni kalenda sasa hivi ya Gregorian calendar, ambayo uasisi wake umetokamana na Julian calendar ambayo ilikuwa ni kalenda ya kutazama mwezi, kutazama mwandamo wa jua. Maana hivyo inakuwa ni siku yenye siku 365 kwa mwaka. Na zipo kalenda zingine, kwa mfano ulimwengu wa Kiislamu unautumia kalenda ambayo imebuniwa baada ya kifo cha Muhammad na khalifa wake Umar bin Khattab, kalenda ya kuanzia mwaka wa Ija ambao ni takriban mwaka wa 622 baada ya Yesu. Lakini dunia nzima leo kalenda ambayo inatumika ni kalenda ambayo ya kuangalia muda umetengwa baada ya Yesu na kabla ya Yesu. Sasa yule ambaye alianzisha mtindo huu alikuwa ni papa mmoja wa zamani, nikisema papa lakini namaanisha a monk wa Kikristo ambaye kwa Kiingereza tunaweza tukamuita Dionysius ama Denis the Short, Denis mdogo, ambaye aliasimia mwaka ambao aliuchukua kama mwaka wa kwanza ambapo Yesu alizaliwa, na kutoka pale ndipo wakawa sasa majira yametengwa baada ya Yesu, ambayo ni AD. Kwa Kiingereza wanasema Anno Domini, manake ni jina ambalo linatokana na Kilatini, maana yake ni kwamba mwaka wa Bwana. Wengine wanafikiria AD maana yake ni after the death, lakini maana yake haswa ni Anno Domini, maana yake mwaka wa Bwana. Ndio mwaka aliochukulia Yesu kuzaliwa. Kwa hivyo miaka ya kule nyuma tunazungumzia miaka ya BC, before Christ, kabla ya Kristo ama baada ya Kristo. Sasa leo hii mathalan, leo ni siku ya 24 mwezi wa 12 mwaka wa 2016, baada ya tukio gani? Baada ya tukio la Yesu kuzaliwa. Sasa wanachuoni wa baadaye wamelifanyia utafiti swala hili na kuona kana kwamba kidogo Dionysius halikosea, hakuipata ule mwaka haswa ambao amezaliwa Bwana Yesu, lakini kimsingi kalenda hii aliianzisha kwa tukio ambalo linaanza kama vile Waislamu wanaanza kuhesabu majira kutokamana na tendo la Muhammad kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na sisi pia ulimwengu unaanza kuhesabu majira mwaka ambao inaaminiwa ndipo mwaka alikozaliwa Yesu. Sasa hii siku ya 25 basi walifikia vipi? Sasa ule mwaka aliozaliwa Bwana Yesu Dennis the Short akauchukulia kwamba ndio mwaka ambayo majira yanaanza, yani tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza, ndipo yeye alipochukulia kwamba hiyo ndio siku ambayo Yesu anakuwa kwamba tunaanza kuhesabu majira. Lakini kwenye mila na desturi za Wayahudi, mtoto hapawi jina mpaka anapokuwa amefikia siku 8. Mtoto wa kiume anapotahiriwa ile siku ya 8 ndipo anapawa jina na ndipo anapoanza kutambulika, kwa sababu anakuwa mtoto huyu wa kiume ametairiwa na ameingia katika agano la Mungu. Sasa tukichukulia kama wale ambao mlifanya hesabu, kuna number line. Sasa ukichukulia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza ndio siku ile sasa ambayo anapewa jina huyu mtoto anaitwa Yesu. Kwa mujibu wa hesabu hii, naomba sasa ukipiga ukihesabu ukirejea nyuma, tutaanza kurejea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nyuma. Sasa rudi kutoka kwa tarehe 1 ile, sasa rudi utafikia tarehe ngapi? Ndio hatimaye utafika baada ya siku 8 unagundua kwamba inafikia tarehe 25 mwezi wa 12. Na hapo ndipo halipo piga hesabu hiyo na kufikia tarehe 25, kwa sababu yule mtoto anakuwa alizaliwa siku 7 zilizopita. Kwa sababu hii sasa tarehe 1 inakuwa ni siku ya 8, ndipo anapotambuliwa kwamba mtoto yupo katika jamii ya Kiyahudi. Lakini pamoja na hayo, uchunguzi wa wanachuoni wengi tu ambao wamelifanyia swala hili utafiti, wameona kwamba kuna mambo ambayo unaweza ukayachukulia kibiblia yakaweza kutueleza labda haya majira yalikuwa ni majira ya namna gani, na mengine inabidi tuondoke katika Biblia tuende katika vitabu vya historia, kwa sababu yapo masuala ambayo yanazungumziwa kwa Biblia. Kwa mfano, katika Luka sura ya 2 mstari wa 1 tunaelewa kwamba kipindi cha Yesu kuzaliwa ilikuwa ni kipindi cha kuhesabiwa watu, orodha ya kwanza, sensa ya kwanza katika ufalme wa au dola ya Kirumi. Sasa tukirudi katika journals za Kirumi tunaangalia hivi, huyu Augustus, Caesar Augustus aliitisha kuhesabiwa watu lini? Sasa masala kama haya ndio yanayoweza kutufanya tuweze kutambua msimu huu ulikuwa ni msimu upi. Lakini vile vile Luka sura ya 2 mstari wa 10 kuendelea anasema kwamba kipindi hiki wachungaji walikuwa wakilinda kondoo zao kwa zamu usiku. Sasa tukirejea katika majira ya Waisraeli kule, ni kipindi gani ambapo wachungaji huwa nje, wamekesha nje wakiwa wanachunga kondoo zao? Masala kama haya yanaweza yakakubainishia basi huu ulikuwa ni muda wa aina gani, ni muda upi? Kwa sababu kimsingi sidhani kama tukio kubwa ni sisi kuketi kuanza kuzungumzia siku ya 25. Lakini pia kuna watu ambao wanapotosha Biblia kwa kusoma andiko ya Yeremia 50 na kusema kwamba unaona siku hii kuna mfungwa halifunguliwa, eti ndio maana sasa hii siku ya 25 ikajiwa. Niseme kwamba haiwezekani hilo andiko likatumika kwa maana ya tarehe iliyotajwa na Yeremia 25 kuwa ni Disemba, kwa sababu kwanza kabisa Biblia Wayahudi hawakutumia kalenda ya Gregorian ama hawakutumia kalenda ya Julian. Kalenda ya Julian ndiyo kalenda ya kwanza kabisa katika dola ya Kirumi na imeanza kutumika kama mwaka wa 45 kabla ya kuzaliwa Yesu. Hivyo haiwezekani kwamba ndiyo kalenda ambayo ilikuwa inatumiwa zamani za Yeremia. Lakini Wayahudi wametumia kalenda gani? Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12, Mungu anawaambia wana wa Israeli siku ile alipowatoa katika kuwakomboa katika nchi ya Misri ndiyo itakuwa mwanzo wa kuhesabu siku, unaitwa mwezi wa Nisan ama mwezi wa Habibu. Ukiulinganisha sawasawa na kalenda tunayoitumia inakuja ni kama mwezi wa tatu nusu pale au kufikia mwezi wa 4, ndo inakuwa wao ndo mwezi wa kwanza. Kwa hiyo miezi hili ya kibiblia Hata siku yenyewe kibiblia inaanza jioni. Maandiko yanasema katika Mwanzo 1:1 kuendelea, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hivyo kwa Mwisraeli anahesabu mathalan Sabato inaanza siku ya Ijumaa jua linapozama mpaka jua litakapozama tena siku ya inayofuatilia. Kwa hivyo kibiblia majira hayakuhesabiwa jinsi tunavyoyahesabu majira sasa hivi kwa msingi wa kutizama jua. Ulimwengu wa Kiislamu unafuata mwenendo kama vile wa Kiyahudi wa kuhesabu siku kutokamana na mwezi, mwandamo wa mwezi. Kuna kalenda nyingine, kwa mfano wa Ethiopia wanao kalenda wanayoitumia, wa China wanao kalenda wanayoitumia. Kwa hivyo kimsingi tunapoanza kulizungumzia swala la tarehe 25, lazima tujiulize tunalizungumzia kwa msingi wa kalenda gani? Lakini pia miaka 2000 iliyopita hawakuwa na teknolojia ambayo tunayo sasa hivi, ambapo tunaweza tukasema yule mkimbiaji amekimbia kwa masaa mawili, dakika 5 sekunde 20, pointi sijui fulani fulani. Swala kama halo halikuwezekana. Na ndio maana utasoma kwenye Biblia inasema kwamba yalikuwa yapata saa, ilikuwa yapata saa fulani. Kwa mfano maandiko yanasema ilikuwa yapata saa 3, Marko 15 aya 22 ya 25, ilikuwa yapata saa 3 nao wakamsulubu Bwana Yesu. Hivyo lazima uelewe, okay, anapozungumzia haya alikuwa wanahesabu haya majira kivipi? Hivyo hawakuwa na uwezo wa kiteknolojia ambao ulimwengu tunao leo hivi. Kwa hivyo unaposoma kitabu chochote cha historia lazima ujipeleke kule nyuma ili tuweze kulifikiria swala hili pamoja. Jambo la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni andiko ambalo tunalipata katika Luka sura ya kwanza aya yake ya 26. Maandiko yanasema kwamba katika mwezi wa sita malaika alitumwa na Mungu kwenda kwa mji wa Nazareti, kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu. Sasa watu wakauchukulia, unaona hapa inasema mwezi wa sita. Kwa hivyo malaika Gabrieli amekwenda kwa Mariamu mwezi wa sita. Vipi hawe huyu mtoto amezaliwa mwezi wa Disemba, mwezi wa 12? Tatizo la kwanza ni hapa. Kwanza, mwezi wa sita, maandiko yanapozungumzia mwezi wa sita sio Juni. Sio mwezi wa sita huu wa maana ya kwamba mwezi wa sita katika kalenda tunayoitumia. Hapana. Hayo maandiko ukiyasoma kwa utaratibu, ukianza na haswa katika anza 24 kuendelea, utaona kwamba maandiko yanazungumzia mimba ya Elizabethi, kwamba Elizabethi alitoa mimba na katika mwezi wa sita wa mimba yake Elizabethi ndipo Gabrieli alipotumwa tena mara ya pili kwenda kwa mwanamwali bikira jina lake Mariamu. Na ndiyo maana katika mazungumzo ya malaika anamwambia Mariamu, na huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyechukuliwa kwamba ni tasa. Hapo pale maandiko hayazungumzii mwezi wa sita kwa maana ya kwamba June, lakini yanazungumzia mwezi wa sita wa mimba yake Elizabeth. Ina maana huyu mtoto Yohana alipokuwa tumboni miezi sita, ndipo sasa Mungu anamtuma malaika yule yule Gabrieli kuja kuleta ujumbe kwa Bibi Mariam. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo nilitaka tu kuyaelezea, lakini kimsingi vile vile tunapoanza kuchunguza maandiko, sidhani kwamba ni jambo ambalo limesitisishwa sana. Lakini kuna unafiki mmoja ambao mimi nauona. Watu wengi wanasema, mbona ulimwengu wa Kikristo unasherekea mazazi ya Yesu ama kuzaliwa kwa Yesu, wakati wao wenyewe wanasherekea kuzaliwa kwao. Wao wenyewe wanatandika. Unapata mtu amejoin Facebook mwaka wa 7, mwaka wa 8 sasa hivi, kila mwaka yuweka, awe Muislamu awe Mkristo, yuweka happy birthday kwenye nini yake, ananunua makeki, anafanya nini, anasherekea siku ambayo yeye mwenyewe amezaliwa. Ajabu ni unaposherekea kuzaliwa kwa yule ambaye ni marehemu. Lakini pia maandiko kama maandiko, Yesu mwenyewe alituambia kwamba Tunapouchukua mwili wake na kukinyua kile kikombe, tukumbuke kifo chake hadi hatakapokuja. Lakini pia malaika wa Bwana amesema katika Luka sura ya 2 akiwaambia wachungaji, msiogope, maana leo nakuleteni habari njema itakayokuwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Kristo ndiye Bwana. Hivyo hii habari ni habari ambayo itakuwa kwa watu wote. Sina uyakinifu kwamba hao walioanzisha kalenda hii kina Dennis the Short alipoanzisha kalenda na kutaja mwaka wa Bwana Anno Domino kama ni mwaka aliyozaliwa, tarehe hii walipokuja nayo, hatuna huyakini kabisa kwamba itakuwa ni tarehe hiyo, kwa sababu yapo matukio mengine ambayo ni extra biblical ambayo wanachuoni wanayapitia na kuweza kuyachunguza, lakini tunayakini kwamba alizaliwa. Nitakupa mfano ambao ni mfano ambao mimi naweza nikauelezea nikaujua mwenyewe. Kama bado unao bibi yako au nyanya yako kwa Kiswahili unachokitumia grandmother ama grandfather, ambaye labda amezaliwa miaka ya awali, miaka ya 1940 kurudi nyuma kule, huenda wasijue mwaka aliyozaliwa ni mwaka gani, huenda asijue. Lakini watajuaje? Atakwambia baba, mimi kwa mfano, mimi bibi yangu alikuwa anasema nilizaliwa mwaka wa reli. Sasa mwaka wa reli, utajiuliza huo mwaka upi sasa? Sasa wanaojua historia ndio watakuja kukwambia ama mwaka wa njaa, ile njaa kuu. Sasa wewe itabidi utajiuliza mwaka wa njaa kuu ulikuwa ni mwaka gani? Itabidi urudi katika vitabu vingine vya kuweza kuchambua na kuweza kujiuliza huu mwaka ulikuwa ni mwaka upi. Mathalan, kuna katika historia ya Kiislamu Muhammad anaaminiwa alizaliwa, lakini alizaliwa mwaka upi? Wanachuoni wanakuambia alizaliwa mwaka wa ndovu. Sasa mwaka wa ndovu ni mwaka gani? Kumbe kuna tukio fulani lilitokea ambalo lilikuwa linahusiana na ndovu. Maanake kwamba kuna jeshi la mfalme mmoja akiitwa Habra walikuja wakitaka kuwa na nia ya kuuteka mji wa Maka, nao walikuwa wamepanda tembo, wamepanda ndovu. Basi hule ndio ukawa mwaka ambayo Bwana Abdallah na Bwana Amina wamejaliwa kumzaa huyu mtoto jina lake Muhammad. Kwa hivyo ukiuliza mwaka wa ndovu, hasa wanachuoni ndio wanakuja wanachunguza huu mwaka wa ndovu ni mwaka upi? Wakichunguza wanapata unakuja takriban mwaka wa 570 baada ya Yesu au 571 baada ya Yesu. Kwa hivyo lazima tuweze kuvisoma hivi vitabu kwa tarubini ya nyakati zile zilizopita. Hatuwezi tukachukua data za leo hivi na masala ya leo hii tukaweza kuyalinganisha na wakati tunaposoma vitabu vya kale. Kwa hivyo kwa kifupi tu hayo ndio yalikuwa ni maoni yangu kwa wale ambao wamekuwa sana wakiniuliza kuhusiana na swala la Krismasi. Najua sijalizungumzia kwa mapana na marefu yake zaidi. Mathalan neno Krismasi maana yake nini? Christmas au misa ya Bwana, nini maana yake? Kuna masuala mengi ambayo tunaweza tukayazungumzia, lakini nilitaka tu nizungumzie kuhusu hili swala la tarehe, na haswa wale ambao wanapenda kutumia Yeremia 50 au Luka 1:26 inaposema kwamba kuna aliyezaliwa tarehe 25. Alafu mbona si ajabu kufunguliwa mfungwa, haina maana kwamba hakuna watoto waliozaliwa. Najua wapo wengi tu ambao, kwa mfano rafiki yangu Shembaraka ambaye tarehe ya kuzaliwa kwake ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 80. Sasa mara nyingi mimi hupenda kumtania kwa sababu Naamini kwamba siku hiyo aliyozaliwa Masihi hakuwa yeye peke yake tu aliyezaliwa. Kwa hivyo naomba niweze kufikia hapo kwa leo. Nadhani nashukuru wote ambao mmeweza kuchangia, ndugu yangu Makowino Andrew, mwalimu wangu kaka Jared Oginga pamoja na wengine wote ambao mmeungana pamoja nami. Bwana wa mbinguni aweze kuwabariki na muwe na wakati mwema. Shukran, shukran.